Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asha Abdul Juma, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kawaida nauli za safari za ndege hupangwa na soko kulingana na aina ya huduma inayotolewa. ATCL kama ilivyo kwa mashirika mengine ya ndege yanayotoa huduma zake kibiashara, nauli zake zinapangwa na soko kwa kuzingatia matakwa ya sheria za ushindani, ambapo vigezo vinavyotumika katika kupanga nauli hizo ni pamoja na gharama za uendeshaji ili kuhakikisha kuwa mashirika ya ndege yanahimili ushindani wa soko na kujiendesha kwa tija na ufanisi.
Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri, ila nina masuala mawili. Je, ni kwa nini serikali haifanyi utafiti wa suala la bei kwa safari za ndege za ndani ya nchi kutokana na bei hizo kuwa kubwa sana? Mfano Dodoma Dar 200,000 na zaidi mpaka 300,000 mpaka 500,000 kwa safari ya mara moja. Swala la pili, je, serikali haioni hatari ya kupoteza soko la ndani endapo yakajitokeza mashirika mengine yakafanya biashara hii? Kwa mfano Flight Link inafanya safari hiyo kwa dola 180 sawa na 450,000 kwa safari ya kwenda na kurudi Dodoma Dar es Salaam, na ni fixed. Kwa nini hamuoni mkafanya bidii ili kuliokoa shirika la ndege Tanzania lisije likazama? Kwa nini hamjiongezi?
Mheshimiwa mbunge, mbona umelichagua shirika moja tu kulitaja hapo, ama huwa wanakupa ofa labda? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ninaomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Asha Abdul Juma kama alivyoeleza. Moja kuhusu utafiti, shirika letu, kwanza mashirika ya ndege sio moja, yako mengi kama ulivyosema Mheshimiwa Spika, lakini kwa kuwa amegusia kwenye ATCL specific ni kwamba tafiti zinafanyika, lakini kwa kuwa jukumu la bunge ni kushauri serikali, tutaongeza pengine utafiti zaidi ili kwenda sambamba na hoja yake. Na kuhusu hoja namba 2 ya kwamba je, hatuoni hatari ya kupoteza soko, nadhani ni jambo ambalo pia linazungumzika kupitia utafiti huu ambao tunaendelea nao, ambao ameusema, ambao alivyoshauri, tutaendelea kujipima, lakini kwa sasa hivi ATCL haijapoteza soko sababu ipo kwenye ushindani na viwango vilivyowekwa ni kwa mujibu wa ushindani kama nilivyosema kwenye jibu la msingi.
Mheshimiwa Priscus Tarimo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Ni nini mpango wa serikali kuhakikisha kwamba tunapata ndege za moja kwa moja kwenda kutoka Dodoma kwenda Kilimanjaro na Arusha au muda mfupi wa kuunganisha kwa kupitia Dar es Salaam?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
asante Mheshimiwa Spika. Tumepokea ushauri wa Mheshimiwa Priscus Tarimo kuhusiana na kuanzisha ruti inayokwenda Kilimanjaro. Nafikiri serikali itakapokuwa tayari basi ataweza kuarifiwa.
Mheshimiwa Amina Ali Mzee, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Asia Sharif Omar.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Amina Ali Mzee, naomba swala lake namba 127 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amina Ali Mzee, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali kupitia East Africa Skills for Transformation and Regional Integration Project EASTRIP, mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, imeanza ujenzi wa mabweni mawili yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1500. Ujenzi wa mabweni hayo umefikia asilimia 28. Aidha, kupitia mradi huo serikali inajenga jengo lenye madarasa ya wanafunzi 1500 pamoja na maabara na karakana yenye kuchukua wanafunzi 500 kwa wakati mmoja, ambapo ujenzi huo umefikia asilimia 30. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kukamilisha ujenzi wa kituo cha rasilimali mafunzo maktaba Chenye madarasa yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1653 kwa wakati mmoja, ambapo ujenzi huo kwa sasa upo kwenye asilimia 85. Aidha, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali kupitia mapato ya ndani ya chuo itaanza ujenzi wa jengo la kitaaluma la ghorofa 5 litakalokuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 4700 kwa siku mara litakapokamilika.
Mheshimiwa Asia Sharif Omar, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya serikali nashukuru kwa majibu mazuri, lakini nilikuwa na swala moja la nyongeza. Je, serikali ina mkakati gani wa chuo hichi cha usafirishaji kuongeza wanafunzi wa kigeni? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Asia kama ifuatavyo. Chuo cha usafirishaji ambacho ni chuo cha usafirishaji ambacho kiko pale Dar es Salaam kina wanafunzi 14,464 na katika wanafunzi hao asilimia 99.2 ni wanafunzi wa Kitanzania na asilimia 0.8 ni wanafunzi wa nje. Chuo kimeendelea na programu mbalimbali za kuhakikisha kinaongeza wanafunzi wengi kama ambavyo imeulizwa na Mheshimiwa mbunge, ikiwa ni pamoja kwa ajili ya kuhakikisha tunaongeza forex, lakini pia kwa ajili ya kuongeza exposure pengine kwa wanafunzi wetu. Programu mbalimbali zimefanyika katika chuo hicho ikiwa ni pamoja na kushirikiana na balozi zetu za nje kukitangaza chuo chetu kimataifa, lakini pia tumeshiriki katika mikutano mbalimbali, mingine ilifanyika nchini Rwanda kwa ajili ya kuongeza na kutangaza chuo chetu. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, chuo chetu kwa sasa kinaandaa mkutano mkubwa tarehe 18 mpaka tarehe 20 mwezi ujao ambao ni First International Conference on Transport and Logistics and Management, ili kuleta wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi kuhakikisha kwamba pengine tunaweza kujitangaza zaidi na kupata wanafunzi wengi zaidi. Mheshimiwa Spika. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.